Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari njema kwa kinara mkuu muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kinyang'anyiro chake cha kutafuta nafasi ya kuwa mwenyekiti mpya wa AU, kwani mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa muda mrefu amekuwa akilalamika jinsi ambavyo uchaguzi umekuwa ukifanyika katika taifa la Kenya, akilaumu viongozi kama Mheshimiwa Wafula Chebukati. Hivyo basi habari njema ni kwamba katika uchaguzi wa AU, kiongozi ambaye ataweza kusimamia uchaguzi huo aliweza kuwa na ukaribu na urafiki mwema kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kiongozi huyo, ikilinganishwa na jinsi ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiamini Mheshimiwa Wafula Chebukati akiwa msaliti katika uchaguzi ulioweza kufanyika katika taifa la Kenya mwaka 2012, mwaka 2017 na pia mwaka 2022. Licha ya Mheshimiwa Wafula Chebukati kustaafu kama mwenyekiti mkuu wa IEBC, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kweli aliweza kuweka wazi kwamba amekuwa kiongozi ambaye hakuweza kufanya jambo sahihi kwa kufuatia sheria na kanuni za IEBC. Hivyo basi ni habari njema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, huku idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wakiamini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kupata ushindi huo na kuwa mwenyekiti mpya wa AU. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.